Mumtaz Ali ni mkazi wa Kitaji C. Serikali tunaombeni mtusaidie, oneni adhabu tunaopata kwenye mvua, maji yameingia ndani, hatujui tunakimbilia wapi. Mtusaidie, mzibue mtaro ipeleke maji ziwani. Maji yameanza kuingia kuanzia saa 11 asubuhi, mvua ilivyozidi na maji yanazidi, na mpaka sasa hivi maji bado yanaingia. Tuna madudu ndani humu, samaki, chura, maji machafu yanatoka mavyoo vya watu vinatiririsha maji huku, maji yote yanaingia ndani humu.
Kwa jina naitwa Neva Muina, nakaa kata ya Kitaji. Sisi kuanzia asubuhi tumepata kero ya mvua. Mvua hii imeanza toka saa 10 usiku mpaka saa hizi. Kama mnavyoona maji yamejaa hadi kwenye vyumba, yani yamejaa kila sehemu, kwa hatuna sehemu ya kukanyaga. Yani kwa kiujumla kata yetu nzima imeathirika na haya maji. Kwa hiyo kitu ninachoomba serikali itusaidie kuzibua mitaro ili haya maji yaweze kupita, kuondoa adha ya sisi wananchi kuzama maeneo haya, maana maji ni mengi sana.
Naitwa Saleh Abdalla Kiumbe, ni mkazi wa mtaa wa Welfare, kata ya Kitaji, Musoma mjini. Hapa tuna kero ambayo ni ya muda mrefu ambayo imetusumbua na tunashindwa kujua kwa nini hatupati ufumbuzi, kwa sababu tunaona watu wa TARURA wanakuja, watu wa manispaa wanazunguka na kurudi, lakini mpaka leo imekuwa kero bado ni ile ile. Kila mvua inaponyesha inakuwa ni kero, kila mvua inaponyesha inakuwa ni kero. Sasa hatujui ni shida gani ambayo iko nani manispaa inatupelekea kufikia hali hii.
Tumeathirika na swala la maji kwa ajili ya mvua na mitaro imeziba. Serikali kutusaidia imeshindikana. Tumeshalalamika tangu mwanzo mpaka hivi sasa hatua hii imefika, imekuwa ni kubwa na ni zaidi. Tunaomba serikali izibue mitaro na sio tunaomba ituzibulie tu mitaro, maana tunahangaika na sio mmoja wala wawili, ni sehemu yote imeathirika na maji.
Naitwa Idrisa Abdalla, ni mkazi wa kata ya Kitaji, mtaa C. Sisi tunaishi katika haya maeneo, lakini tunaishi katika mazingira magumu. Tunapata athari sana pindi mvua inapokuwa inanyesha, kwa sababu mtaro ungekuwa unapitisha maji ule, basi na maana hii adha singe tunaipata. Adha hii unaiona tunaishi hivi, ndugu mwandishi, ukiangalia tunavyoteseka, watoto watoki ndani, ni kwa sababu ya ule mtaro umeziba. Mtaro ulioko Orofea hapa umeungana pamoja na Mkendo. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali kwa kututhamini sisi wananchi wao kwamba waweze kuzibua ule mtaro ili maji yaende, tuendelee kusogeza maisha na kusukuma gurudumu la maisha. Lakini hivi unavyoona ndani hatutoki kuanzia asubuhi, tumo tu ndani, ni kama hivyo tumesimama ndani ya maji, na hapa kuna maradhi, maji yanatoka yanakusanya matakataka mengi. Kwa hiyo tuombe bwawa la Kitaji hili serikali iliangalie.
Mvua ya leo imenyesha mvua moja tu, lakini wananchi asilimia karibu 75 ya wananchi wako ndani ya maji sasa hivi kwenye mtaa wangu.
Nyumba zaidi ya 72 zimevamiwa na maji, vitu vya ndani vikiwa vinaelea, vyakula vikiwa vimeenda na maji, lakini vile vile watoto wadogo wakiwa kwenye maji. Na haya maji kwa kawaida yanajulikana maji ya Kitaji jinsi yanavyonuka, yana harufu chafu. Kwa hiyo haya maji yamefuata makazi, na ukiangalia hata mpangilio wa nyumba ni nyumba ambazo ziko kwenye ramani ya manispaa, zimepangwa na mipango miji. Kwa hiyo kwa kauli ambayo naisikia kwamba wakazi wa Kitaji wameambiwa wahame, sidhani kama wanawatendea haki. Hawa pia wana haki kama watu wengine. Kibaya ama kitu cha kufanya kwa halmashauri yetu ni kuondoa uwepo wa hili bwawa ambalo limekuwa kama dampo katikati ya mji wetu wa Musoma.